Bismillahir Rahmanir Rahim. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Wa balagha ar-rasul an-nabiy ar-rafi'ul karim. Wa alayhi minna wa minkum afdal as-salati wa azka at-tahiyyati wat-taslim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sadaqa rabbuna ya dhal jalali wal ikram. Allahumma anfa'na bil Qur'an wa ummana bil ghufran wajma'na 'ala al-iman. Allahumma ij'al al-Qur'an al-'azim rabi'a qulubina wa jila'a humumina wa ghumumina wa kashifa kurbina wa ahzanina wa kaffaratan lisayyi'atina wa sa'atan fi arzaqina. Nawwir Allahumma bihi basairana wa absarana واستعملنا به سرا وعلانية. اللهم واشف به مرضانا وعاف به مبتلانا وارحم به موتانا وأحيانا وتمم به نعمك علينا واجعله حجة لنا لا حجة علينا وشاهدا لنا لا شاهدا علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح المعارف وعلى آله وصحبه عدد حسنات كل عارف وغارف. اللهم صل وسلم على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار ومفتاح باب اليسار سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وإفضاله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد حبيب الرحمن وسيد الأكوان الحاضر مع من صلى عليه في كل زمان ومكان، وعلى آله وصحبه وسلم في كل آن. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tukiwa katika darasa ya maelezo yanayoambatana na Suratul Baqara, kabla ya kuingia katika aya tulizonazo leo, tukumbushane kwa kifupi tulioyaanza katika darasa iliyopita, ili tukiunganisha tupate muangaza na muongozo, tuelewe tuendelea namna gani. Baada ya kueleza maalumati yanayofungamana na Suratul Baqara, kabla ya kuingia katika kuizungumza aya ya kwanza Alif Lam Mim na aya ya pili dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin, tulieleza kwamba sura hii ina maudhui mengi sana na ina darasa nyingi sana. Katika kuzibana darasa tukasema katika darasa 21 ambazo tutaweza kuzipata katika sura hii, darasa ya kwanza ambayo yaanza kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ya 29 ni darasa inayozungumza kuhusu mapote ambayo yalipelekewa da'wa katika mji wa Madina, mapote ambayo ni matatu. Ikiwa sura hii tulizungumza kwamba ndiyo sura ya kwanza iliyoteremshwa katika mji wa Madina. Wakati tukisoma katika msahafu, pana sura Makkia, pana na sura Madania, yani pana sura zilizoteremka Makka, pana na sura zilizoteremka Madina. Sasa sura ya kwanza kwa wanazuoni wa ulumul Quran watuambia Al-Baqara ndio awwalu surati madaniya, ndio sura ya kwanza iliyoteremshwa katika mji wa Madina. Na kwa kuwa katika mji wa Madina kulikuwa na mapote tofauti yakiishi katika mji kama ule, kwanza waumini, pili kulikuwa na makafiri, tatu kulikuwa na wanafiki, mfano mapote kama hayo. Kwa hivyo aya za kwanza, kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ya 29, tukasema darasa inayopatikana katika aya hizo ni da'wa iliyoelekezwa na iliyozungumza kuhusu mapote matatu ambayo yalikuwa yakiishi ndani ya mji wa Madina, nao ni waumini na kufar na munafiqun. Tukasema katika darasa hili tutaweza kupata topic ama vitengo vinne ama vitano. Kitengo cha kwanza tulikimaliza katika darasa iliyopita, yani katika aya hizi 29 za darasa hili la kwanza la kuzungumza haya mapote matatu yaliyoelekezewa da'wa katika mji wa Madina, tulizungumza sehemu ya kwanza katika sehemu tano ambazo tuzipata katika darasa hili. Sehemu ya kwanza yenyewe ni iliyopatikana katika aya mbili, ya kwanza na ya pili, yani Alif Lam Mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin, kitengo ambacho ni cha aya mbili zinazozungumzia ukweli wa Qur'ani, kana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka kutuambia katika darasa hili ya kwanza haya mapote matatu tunayoyazungumza, katika haya maneno ambayo ayazungumza huyu Bwana Muhammad alayhi salatu wasalam, mujue kwamba ni kitabu, ni Qur'ani ambayo haina shaka ndani yake. Kwa hivyo wakati aya zikija kuzungumza pote la kwanza waumini na sifa zao, ikazungumza pote la pili makafiri na sifa zao, ikazungumza pote la tatu munafiqun na sifa zao, ikaja katika mwisho mwisho wa darasa hili la kwanza kuzungumza hoja za kuthibitisha ukweli wa waumini na ubatili wa wanafiki na kufar, muamini kwamba si maneno ya Muhammad aliyoyatunga, ni maneno kutoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio akatwambia Alif Lam Mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Ndipo tulipokomea katika aya mbili katika sehemu yetu ya kwanza katika darasa hili ya kwanza. Leo tukiingia katika aya ya tatu, nao ni kuzungumza sifa za almuttaqin, sifa za hao almuttaqin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amethibitisha kwamba Qur'an ni kitabu ambacho hakina shaka ndani yake. Katika aya hii ya pili ya Suratul Baqara, kama alivyozungumza hayo katika aya nyingine katika sura nyingine, mfano wa aya inayosema la yatihi albatilu min baini yadayhi wala min khalfihi, kitabu ambacho hakina ubatilifu mbele yake wala nyuma yake. Kwa hivyo ni Qur'ani haina shaka. Baada ya kutuambia ni Qur'ani ni kitabu ambacho hakina shaka, Mwenyezi Mungu akatuambia ni hudan lilmuttaqin. Hichi kitabu kisichokuwa na shaka ni nur na ni uongofu kwa almuttaqin. Almuttaqin ni watu gani? Almuttaqin ni neno ambalo limetokana na taqwa. Taqwa ni neno ambalo limetokana na wiqaya.
Wiqaya maana yake ni hirasa, kujikinga ama kujilinda. Tukifahamu hapo ndio tutafahamu huku mbele tunapokwenda. Wiqaya ni kujilinda. Kwa hivyo almuttaqi, yule ambaye waambiwa kwamba huyu ana taqwa, basi ujue kwamba waelezewa kwamba huyu ana nini? Ana kinga. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani mfano ittaqullah, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighad. Na katika aya nyingine Mwenyezi Mungu atuambia wattaqun nara allati waquduha an-nasu wal hijara. Sasa vipi huku atuambia ittaqullaha na huku atuambia ittaqun annara? Maana yake ni kwamba ittaqu, ikiwa umefahamu neno la taqwa ni wiqaya, bimaana wekeni kinga kati yenu nyinyi na moto. Tamam, wekeni kinga kati yenu nyinyi na moto, msije mkayafanya mambo ambayo yatawapeleka katika moto, kwa sababu neno taqwa ni wiqaya. Kwa hivyo huyu ni almuttaqi, ana taqwa bimaana ana kinga amejiwekea katika maisha yake, kinga ambazo zitamfanya asikurubie mambo ambayo yatakwenda kumtia wapi? Motoni. Tayib, sasa huku ittaqun nara nimeelewa vipi, wattaqullaha pia nijiwekee kinga na Mungu, nisimkurubie Mungu na hali ya kuwa mimi namhitaji Mungu katika mambo yangu yote? La, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana sifa sampuli mbili. Ana sifa ulama wanazoziita kwa sifa za jalal, ana na sifa ulama wanazoziita kwa sifa za jamal. Sifa za jamal ni sifa mzuri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika majina yake. Mfano ukisikia Ar-Rahman, mwenye kurehemu, mwenye kusikitikia wema na waovu hapa duniani. Ar-Rahim, mwenye kusikitikia wema watupu kesho akhira. Ukisikia Al-Ghaffar, mwenye kusamehe mno waja wake wakikosea. Ukisikia Al-Hannan, mwenye sikitiko. Ukisikia Al-Latif, haya ni asmaul jamal. Pana na asmaul jalal, pana na majina ya utisho. Wakati ukisikia Mwenyezi Mungu ni Al-Jabbar, Mwenyezi Mungu ni Al-Qahhar, Mwenyezi Mungu ni Al-Muntaqim, mwenye kutesa. Kwa maana ittaqullaha, wekeni kinga kati yenu nyinyi na Mwenyezi Mungu, asije akaamiliana na nyinyi kwa majina yake ya kutisha, akawatesa, akawaadhibu, akawaonyesha mateso hapa duniani, akawaadhibu kesho akhera. Kwa hivyo Qur'ani ni uongofu kwa kila mtu, kwa kila yule ambaye aweka kinga katika maisha yake, aidha asiingie motoni ama asiingie katika hasira za Mwenyezi Mungu. Qur'ani ni hudan lil almuttaqin, ni uongofu na ni nuru kwa hao wanaomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tayib, ikiwa ni uongofu kwa hao wanaomwogopa Mwenyezi Mungu, walioweka kinga kati yao na Mungu, Mungu asiwakasirikie. Ikiwa ni uongofu Qur'ani kwa wale ambao wameweka kinga kati yao na moto, ina maana asiyekuwa na kinga kati yake yeye na moto, asiyekuwa na kinga kati yake yeye na Mungu asije akakasirikiwa, Qur'ani si uongofu kwake yeye? La hasha wakala. Qur'ani ni uongofu kwa kila mwanadamu aliyoko hapa duniani, kwa kumbainishia uongofu. Labda tukitaka kulielewa hilo zaidi, tuelewe kwamba uongofu pana mara ngapi? Pana mara mbili. Pana hidaya, uongofu wanaoita katika kaida zao, maelezo yao kwa jina hidaya dalala, na pana na uongofu wanaoita katika kaida zao hidaya mauna. Ni ipi hidaya dalala na ni ipi hidaya mauna? Wakati wewe umeingia katika sala, wasali, Allahu akbar, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kisha ihdina siratal mustaqim.
Pale unapomwambia Mwenyezi Mungu ihdina siratal mustaqim, tuongoze njia iliyonyoka, wewe tayari uko katika swala, si uko katika njia iliyonyoka? Mbona uje tena umwambie Mwenyezi Mungu tuongoze njia iliyonyoka? Ina maana hiyo ni hidaya mauna. Hidaya mauna, wewe wataka msaada katika uongofu ulionao, Mwenyezi Mungu azidi kufanyaje? Kukusaidia. Hiyo ndio hidaya mauna. Hidaya dalala ni uongofu wa kuongozwa, kupatiwa muongozo, kupatiwa ufahamu na kupatiwa maelezo kila mwanadamu ambaye ana akili yake. Na hao ukitaka kuyafahamu rudi katika suratul Ad-Dahr, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura hal ata ala al-insani hinu min ad-dahr, sio lam yakun shay'an madhkura inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira. Inna hadainahu, tumemuongoza huyo mwanadamu. Tumemuongoza muongozo gani? Hidaya dalala, yani uongofu wa kumfahamisha kwamba hii ni ya sawa, hii ni ya makosa. Khiari ni yako wewe, sisi tumekupatia nini? Tumekupatia akili. Walaula aluqulu lakana adna dhayghamin adna ila sharafin min al-insani. Kwa hivyo ikiwa hidaya ziko mbili, hidaya dalala tumeielewa ni ule uongofu anaopatiwa mtu kwa kuongozwa njia. Bwana, hizi njia ni mbili, wewe sio utakufika kule. Ukifuata njia hii itakufikisha moja kwa moja, ukifuata njia hii itakupoteza, hutopapata pale unapokwenda. Yule baada ya kukuelezea yale hawezi akakushika shingo kupitisha njia ile ambayo itakufikisha kule katika malengo yako. Ni wewe mwenyewe hasa uamuzi wako. Hiyo ni hidaya dalala. Hidaya mauna ni kwamba bwana, utakwenda wapi? Mimi nitakufika pale. Basi njia ya kufikisha pale ni njia hii, ukifuata njia hii itakufikisha pale, njia hii itakupoteza. Na mimi hapa nilipo nina kipando, ukitaka nitakupakia katika hiki kipando, majambazi njiani hawatakuvamia, wala wanyama wabaya hawatakutafuna, wala hakuna chochote ambacho kwamba kitakupata cha madhara. Kwa hivyo yule umempatia hidaya dalala kwanza, kisha ukamwongezea na hidaya mauna. Qur'ani kwa aya hii tuliyoisoma, aya pili kumalizia, Mwenyezi Mungu akituambia ni hudan lilmuttaqin, ni uongofu na ni nuru kwa wale wenye kinga, wale ambao ni wenye kumcha Mwenyezi Mungu, wale walioweka kinga kati yao na moto. Qur'ani kwa wao ni uongofu wa usaidizi, bimaana wakitaka msaada katika uongofu walionao hurudi wapi? Hurudi katika Qur'ani. Tayib, hao almuttaqun ni watu gani? Ndio kitengo cha pili katika darasa hili ya kwanza katika aya hizi 29 zinazozungumzia mapote matatu yaliyopatiwa da'wa. Kitengo cha pili baada ya kuelewa Qur'ani ni ipi na ni uongofu kwa kina nani, kitengo chetu cha pili Mwenyezi Mungu atuelezea sifa za hao almuttaqun, na amezipanga kwa martaba, kwa daraja. Kwanza ametuambia alladhina yu'minuna bilghaibi, mosi. Pili ametuambia wayuqimuna as-salata. Tatu ametuambia wa mimma razaqnahum yunfiqun. Nne ametuambia walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wama unzila min qablika. Tano ametuambia wa bil akhirati hum yuqinun. Mwisho akatupatia natija watu hawa kwamba ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Almuttaquna, hao ambao Qur'ani ni uongofu kwa wao, kwa usaidizi. Sifa yao ya kwanza Mwenyezi Mungu atuambia alladhina, wale ambao yu'minuna bilghaibi, waamini ghaib, ndio martaba ya kwanza. Wayuqimuna as-salata, na wasimamisha sala, ndio martaba ya pili. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, na kwa kile ambacho tumewaruzuku wao hufanyaje? Hukitoa. Martaba ya nne, walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wama unzila min qablik, wale ambao waamini Ulioteremshiwa wewe Muhammad na walioteremshiwa ama zilizoteremshwa kabla yako wewe. Alladhina yu'minuna bima unzila ilayka, ambao waamini kile ulichoteremshwa wewe, yani Qur'an. Wama unzila min qablik, na viloteremshwa kabla yako wewe, mfano wa Taurati na Injili. Wama unzila min qablika. Martaba ya tano, wa bil akhirati hum yuqinun, na kwa akhira wao hawana shaka nayo kabisa, wanayaqini kwamba akhira iko, yani siku ya watu kufanywa hisabu na kulipwa, wa kupelekwa peponi apelekwe peponi, na kupelekwa motoni apelekwe wapi? Motoni. Ulaika, hao wenye sifa hizo, ala hudan min rabbihim, wako katika uongofu na nuru kutoka kwa nani? Kwa Mola wao. Aturegesha kule kule katika hidaya mauna. Ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun, na hao ndio waliofaulu. Hizi ndizo ambazo kwamba tutasimama nazo leo insha Allah taala, ikiwa wakati umetukundukia. Aya ya tatu katika Suratul Baqara yatuelezea sifa ya kwanza ya hao almuttaqun almu'minun ama almu'minun almuttaqun, waumini ambao ni wacha Mungu ni wapi? Atuambia martaba ya kwanza, alladhina yu'minuna bilghaibi, sio wale ambao waamini ghaib. Ni ghaibu gani ambayo yakusudiwa hapa, ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameifanya ni daraja ya kwanza kabla ya sala, kabla ya kutoa, kabla ya kuamini akhira, kabla ya chochote? Ni ghaibi ipi? Alladhina yu'minuna bilghaib. Ni ghaibu gani ambayo Mwenyezi Mungu ameifanya ni daraja ya kwanza katika kuthibitisha imani na taqwa, ambao ni sifa ya kwanza kwa hao ambao Qur'ani kwa wao ni uongofu wa kuwasaidia? Wakati ukija katika taarifu, katika definition, maelezo ya al-ghaib, wenyewe wakwambia al-ghaib, ghaib ni kullu ma ghaba an hawasi al-khams, ni kile kile ambacho kimeghibu, hakiko, hakipatikani na hisia tano za mwanadamu, kwa kuona, kwa kusikia, kwa kugusa, kwa kuonja, kwa kunusa. Wakati wakieleza katika maelezo, watuambia kile kile ambacho kwamba hakipatikani kwa hawasi tano za mwanadamu, basi ndicho kitu ambacho kwamba kimeghibu kwa mwanadamu. Kile kile ambacho kwamba hakionekani kwa jicho, kile kile ambacho kwamba hakisikiki kwa sikio, kile kile ambacho kwamba huwezi kunusa harufu yake, kile kile ambacho huwezi kuonja ladha yake, kile kile ambacho huwezi kugusa kwa mkono wako, akwambia madamu kimeghibu kwako wewe kupitia hisia zako tano, hiyo ni ghaib. Bimaana wakati utakapoliona jua huwezi kuambiwa ash-shamsu ghabat anka, kwamba jua limeghibu kwako wewe, sawa? Kwa sababu wewe umeliona jua kwa jicho lako. Ndio wasema katika misemo yao, laisa ma'al aini ain, laisa ma'al ain ain, yani huwezi ukaambiwa pamoja na kuona kiko wapi, wewe umekiona kisha useme kiko wapi. Wakati utakaposhika sehemu ukapata ni moto wa roroma, moto huwezi kugusa, kisha mimi nije nikwambie hii sehemu baridi sana, utakubaliana na mimi ama utakubaliana na hisia yako? Bila shaka utakubaliana na hisia yako. Lakini ghaibu hiyo ambayo haipatikani kwa hawasi tano ndiyo ghaibu anayoikusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa. Wenyewe wakwambia katika maelezo, la, sio ghaiba ambayo Mwenyezi Mungu afanyaje aikusudia hapa.
Kwa sababu kinachoghibu kutokana na hisia zako tano chaweza kupatikana kwa kutumia muqaddimat, vitangulizi. Iji hapa mimi nimegusa nikapata ni baridi, nataka kupafanya hapa sehemu pawe moto, sawa? Nataka kupafanya hapa sehemu pawe nini? Pawe moto. Nitachukua muqaddimat, nitafanya kitu gani? Muqaddima wa kwanza nitatafuta kuni, ama nitatafuta hita, ama nitatafuta kitu chochote ambacho kwamba kitafanya hii sehemu kiwe nini? Kiwe moto. Nasikia baridi, nitatafuta kitu nijifinike nacho mpaka ule ubaridi nisiuhisi tena, badali yake nisikie nini? Vuke na joto. Zile waambiwa ni muqaddimat ambazo vitangulizi ambavyo vitakuletea kitu ambacho hakiko ni ghaibu, ghaba anka, kitakuletea. Wakwambia pia sio ghaibu iliyokusudiwa wapi? Iliyokusudiwa hapa. Ghaibu ambayo haikusudia Mwenyezi Mungu hapa haipatikani kwa muqaddimat, haipatikani kwa vitangulizi. Sio kama tufahamu. Ghaibu ambayo haikusudia Mwenyezi Mungu hapa, alladhina yu'minuna bilghaib, haipatikani kwa vitangulizi wala haipatikani kwa hisia tano. Sasa vipi kitu ambacho hakipatikani kwa hisia tano, kitu ambacho hakipatikani kwa muqaddimat, mimi nikiamini na iwe ndio sifa yangu ya kwanza ya mimi kuwa nina takwa, ili Qur'ani iwe ni uongofu kwangu mimi? Kwani ni kila kinachotambulikana na mwanadamu, ni kila kinachotambulikana na mwanadamu hupatikana kwa hawasi al-khams. Ni kila kinachotambulikana na mwanadamu hupatikana kwa kusikia, hupatikana kwa kuona, hupatikana kwa kuonja, hupatikana kwa kugusa. Nenda kwa yule pale.
Inshallah. Kuna kujisaidia chooni, nimepata simu ya muumini, inshallah utatangaza yake.
Mpate yule pale. Ni kile kinachopatikana kwa hawasi al-khams, ni kile ambacho kwamba chatambulikana na mwanadamu hukupatikana kwa hisia tano. Yaani ni kile ambacho mwanadamu hukitambua katika maisha yake, hukisikia, hukiona, hukionja, hukinusa ama hukigusa. La, pana vitu ambavyo kwamba twavitambua na hatuvioni, hatuvisikii, hatuvionji, hatuvinusi, hatuvigusi. Mfano, mbele yako wewe pana mifuko miwili. Mfuko wa kwanza na wa pili, ukitizama kwa macho yako katika kimo sawa sawa. Huu wa kwanza una futi moja ama mita moja, na huu wa pili pia una futi moja na una mita moja. Na ukitizama kwa macho namna ilivyojazwa, imejazwa sawa sawa. Lakini utatambua vipi kwamba mmoja ni mzito kuliko mwingine? Utafanyaje? Utakwenda utatizama, utaweka sikio usikie sauti, utanusa kwa pua yako, utaonja kwa ulimi wako, utagusa kwa mkono wako. Kwa hivyo pana vitu hutambulikana na havipitii katika hisia ngapi? Hisia hizi tano. Wewe utakwenda utashika ule kwanza, utauinua, utaujua. Kwa hivyo pana vitu hutambulikana kupitia nguvu za mkono. Kwa hivyo ina maana kwamba si kila kinachotambulikana na mwanadamu ambacho kimekuwa ghaibu kwake yeye ni mpaka kipitie katika hisia tano. Kuna hisia nyingine za ndani ambazo hazimpatii mwanadamu kutambua kwa kuwa ameona ama amesikia ama amenusa ama ameonja ama amegusa. Wewe si wasema kwamba nasikia njaa? Ha? Hiyo njaa umeisikia ina sauti? Hiyo njaa umeitizama? Hiyo njaa umeinusa? Hiyo njaa umeionja? Hiyo njaa umeigusa? Kwa hivyo pana idrakat za ndani kwa mwanadamu Ambazo azitambua hazipitii katika hisia tano. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ghaib anayoikusudia hapa ni ghaib ambayo haipatikani kwa hisia tano ndio uiamini, wala haipatikani kwa mukaddimatu uipate ndio uiamini. Ni ghaib ambayo haiko katika ilmu ya mwanadamu, wala haiko katika ilmu ya majini, wala haiko katika ilmu ya malaika. Kweli kuna ghaib, kitu ambacho kama mwanadamu hakiko katika hisia zake zote za tano na za ndani, ambacho kwamba yeye mwanadamu ataweza kukiamini, ambacho kwamba kiko kweli, ambacho kwamba hakuna anayekijua isipokuwa ni Mwenyezi Mungu. Naam. Soma ukitaka kisa cha Sayyidina Adam alayhi salam. Sayyidina Adam alayhi salam, wakati alipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashamuumba, kisha Mwenyezi Mungu atuambia wa'allama Adam al-asmaa kullaha, sio? Thumma aradahum ala al-malaika faqala anbi'uni bi asma'i haula'i in kuntum sadiqin qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala ya Adamu anbi'uhum bi asma'ihim falamma anba'ahum bi asma'ihim qala alam aqul lakum inni a'lamu ghaiba as-samawati wal ard. Kwa hivyo ina maana pana ghaib ambayo haiko katika ilmu ya nani? Ya malaika. Tamam. Ghaib ambayo Mwenyezi Mungu haikusudia hapa ni ile ambayo aijua yeye mwenyewe peke yake, haiko katika ilmu ya malaika wala haiko katika ilmu ya majini. Kweli kuna ghaib ambayo kwamba majini pia hawezi kujua? Naam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, katika suratu Saba atuelezea kisa cha Nabii Allah Suleiman alayhi salam. Asema falamma qadayna alayhi almauta ma dallahum ala mautihi illa dabbatul ardi taakulu min sa'ata falamma kharra tabayyanat aljinnu an law kanu ya'lamuna alghaiba ma labithu fil adhabi almuhin. Nabii Allah Suleiman alipokuwa Mwenyezi Mungu ashamhukumia umri wake kumalizika, alikuwa amesimama na fimbo ameitegemea. Qur'ani inavyotueleza. Kumbe bwana amefariki kitambo. Kitu gani kiliwafahamisha majini kwamba huyu bwana amefariki? Ni mdudu mchwa ilikuwa akiitafuna ile bakora ya Nabii Allah Suleiman. Bakora baada ya kutafunwa na ule mdudu mchwa, bakora ikaoza, akafanyaje? Akaanguka. Falamma kharra, alipoanguka Nabii Allah Suleiman alayhi salam, tabayyanat aljinnu, majini ndio wakabainikiwa, huyu bwana, na wakasema kwa kujuta, allau kanu ya'lamuna alghaiba, law wangelikuwa wajua nini ghaib, ma labithu fil adhabi shadid, fil adhabi almuhin, hawangeliketi katika adhabu yenye kuwatia udhaifu na unyonge na utwevu. Kwa hivyo ghaibi inayokusudiwa hapa, alladhina yu'minuna bilghaibi, waumini ambao ni muttaqun, wanaomwogopa Mwenyezi Mungu, walioweka kinga wao na moto. Sifa yao ya kwanza waamini ghaib ambayo haijulikani na malaika wala na majini, ni ile anayoijua Mwenyezi Mungu peke yake, wala pia haijulikani na mitume alayhimus salam. Mwenyezi Mungu asema katika Qur'ani, alimul ghaibi fala yudhhiru ala ghaibihi ahada illa man irtadha min rasuli. Yeye ndiye mjuzi wa ghaib, haidhihirishi ile ghaib kwa yoyote katika viumbe wake isipokuwa wale ambao amewaridhia katika mitume. Mtume wakati akija akizungumza kwamba kutatokea jambo fulani ama kuna jambo fulani, ile tayari huwa ni miujiza kwa yule mtume aliyoieleza, na amepata ilmu kutoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ikiwa ghaib inayokusudiwa hapa ni ile ambayo aijua Mwenyezi Mungu, vipi niiamini? Nitaiamini madamu ni Mwenyezi Mungu amenifanyaje? Amenielezea. Vipi niamini kitu ambacho kwamba nimeelezewa na mtu ambaye simuoni, simsikii, simuhisi, simnusi, simuonji, simgusi. Baba, mbona wafika mbali? Wewe waamini kuwa na roho? Nani ambaye anashaka hapa kuwa na roho? Wewe unashaka kwamba huna roho? Si kila mmoja amini kwamba una roho. Hiyo roho wewe toka kuzaa kwako ushawahi kuiona? Ushawahi kuisikia? Ushawahi kuinusa? Ushawahi kuionja? Ushawahi kuigusa? Mbona waamini kuwa una roho? Naamini kwa kuwa na roho, kwa sababu hii roho yanipatia harakati. Naweza kunyosha mkono wangu, naweza kufungua macho nikaona, naweza kutembea. Siku ambayo itakuwa sioni tena, siwezi tena kuinua mkono, siwezi tena kunyanyua maguu, ni gogo, nimelala, sitambui, siwezi kujisaidia, pale nitaambiwa ashakata nini? Ashakata roho. Sasa ikiwa wewe waamini harakati za mwili wako kukuthibitishia kitu ambacho hujakionapo wala hujakisikia ambacho chaitwa roho, vipi usiamini hunu usiku unaoingia na giza na mchana unaotoka na mwangaza na mbingu ambazo ziko pasi na nguzo na ardhi hii ambayo imetandika? Usiamini kwamba hizi harakati zote za dunia pana Mungu ambaye ameumba? Ikiwa umeamini kuna Mungu ambaye ameumba, ina maana huyu Mungu akikwambia amini kwamba kuna Mungu, amini kuwa kuna malaika, amini kuwa kuna mitumi, amini kuwa kuna vitabu, amini kuwa kuna siku ya malipo, siku ya Kiyama, madamu ni Mungu ameniambia, amantu billah. Nafikiri tumeelewa ghaibu yenyewe hapa inakusudiwa, eh? Kwa hivyo alladhina yu'minuna bilghaibi, wale ambao waamini ghaib, sio ghaib ambayo yapatikana kwa hawasi alkhams, wala sio ghaib ambayo yajulikana na majini na malaika. Uhakika wake anaojua nani? Ni Mwenyezi Mungu. Wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituambia katika Qur'ani kwa kuwa kuna pepo na ndani ya pepo pana hurul ain. Mwenyezi Mungu atuingize peponi bighairi hisab na aturuzuku alfirdaus alala, tuwe na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituambia kuna pepo, na anapotuambia katika pepo pana anharun, pana mito ya asali, pana mito ya maziwa, pana mito ya maji, pana mito ya khamri. Sisi hatuna haja ya kutaka muqaddimat, vitangulizi, test, ni kweli si kweli, la, madamu ni Mungu ndiye anayetuelezea, na sifa yangu mimi kutimia kwamba niwe ni mu'min ambaye namuogopa Mwenyezi Mungu, ambaye Qur'ani ni uongofu kwangu mimi, ni kuamini ghaib. Na ghaibi inayokusudiwa hapa haipatikani kwa hisia tano wala haipatikani kwa idrakati, kutambua kwa hisia nyingine za mwanadamu. Madamu ni Mungu ameniambia mimi amantu billah, amantu bil ghaib. Kwa mimi nimeamini kwamba kuna pepo ndani yake pana starehe hizo alizoziweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pana mito, pana hurul ain, pana wildanu mukhalladun, pana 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 pana, amantu, mimi nimeamini. Na ukitaka maana hayo ndio Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam atuambia, fiha ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Ndani ya pepo pana starehe ambazo jicho halijashuhudia wala sikio halijasikia wala haijapita katika mawazo ya mwanadamu yoyote. Sasa ina maana Mwenyezi Mungu hapa atukanushia kwamba hiyo ghaib ninayoelezea, ambayo ndio sifa ya kwanza ya mu'min ambaye ni mcha Mungu, si ghaiba ambayo yapatikana kwa kupitia hisia za nje ama za ndani. Ni ghaiba ambayo mimi Mola wako, ikiwa na mimi ni Mola niko nikikwambia wewe sema amantu. Ukiamini wewe una sifa ya kwanza umeitimiza kati ya sifa tano ama sita katika aya hizi tatu za Suratul Baqara, kuanzia aya ya pili, alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun ulaika ala huda. Katika aya hizi tatu, sifa ya kwanza katika sifa sita ama sifa tano ni alladhina yu'minuna bilghaibi, kwa sababu Ingelikuwa ghaib inayokusudiwa hapa ni kile ambacho kimeghibu, kiko mbali na hisia tano za mwanadamu. Wewe kuna kitu kwako wewe si ghaib, ni shahada wakijua, lakini wakijua wewe mimi sikijui kwangu mimi, kwa hivyo ghaba anni, kimeghibu kwangu mimi. Mfano, wewe si una mfuko hapo, ndani ya mfuko wako si umetia pesa? Mimi ninaitoa darasa hapa naweza kuambia katika mfuko wako hono kuna shilingi ngapi umeweka. Mwanzo nitajua ni pesa ama makaratasi ama kitabu. Pana wengine huweka vitabu ama huweka ni pesa ama huweka ni makaratasi tu, amesoma kisha papa kaeka, baada ya muda atayatoa. Kwa hivyo ile kwako wewe ni shahada, ni jambo ambalo kwamba lijua, kwangu mimi ni ghaib, kwa sababu ghaba anni, kimeghibu kwangu mimi katika hisia zangu tano. Sikioni kwa jicho, wala sikisikii kwa sikio, wala sikishiki kwa mikono, wala sikinusi kwa pua, wala sikionji kwa ulimi. Kwa hivyo maadamu kimeghibu katika hisia zangu tano, ni ghaibu kwangu mimi. Kwa hivyo ndio sifa iliyokusudiwa hapa kwamba alladhina yu'minuna bilghaib, ndio hiyo. La hasha wakala, si ghaibu ambayo kwamba yapatikana kwa hisia tano, wala si ghaibu ambayo yapatikana kwa idrakat, kwa utambuzi mwingine ambazo kwamba mwanadamu atambua basi na kupitia hizi hisia ngapi? Hisia tano. Mfano wa uwembamba ama uzito wa hayo magunia mawili, gunia hili na hili lo, yote mawili ni kilo 50, na yote mawili nikiyatizama yamejazwa. Vipi nitatambua kwamba hili ni zito kuliko lingine? Utaniambia kwa kutizama? La. Kwa kusikia? La. Kwa kuona? La. Kwa kunusa? La. Kwa kuonja? La. Kwa kushika? La. Kwa kufanyaje? Kwa kuinua, sio? Kwa hivyo pana ghaiba ambayo haipatikani kwa hisia tano, hupatikana kwa nguvu za mwanadamu, muudhilati zile, aladhlu, zile stamina za mwanadamu. Lakini zote hizo sizo anazozikusudia Mwenyezi Mungu hapa. Ghaib anayoikusudia Mungu hapa ni ghaib ambayo haiko katika elimu ya mwanadamu, wala haiko katika elimu ya malaika, wala haiko katika elimu ya mitume. Alam aqul lakum inni a'lamu ghaiba as-samawati wal ard wa a'lamu ma tubduna wa ma taktumun falamma kharra tabayyanat al-jinnu an law kanu ya'lamuna al-ghaiba ma labithu fil 'adhabil muhin alimul ghaibi fala yudhhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasul. Hii sifa ya kwanza. Kwa hivyo ghaiba ambayo tutakiwa tuiamini hapa ni ile ambayo Mwenyezi Mungu atatuelezea. Mwenyezi Mungu akituambia kwamba pana Mungu huko yeye, tuamini kwamba kuna Mungu. Mwenyezi Mungu akituambia kuna malaika, tuamini kuwa kuna malaika. Mwenyezi Mungu akituambia kuna mitume amewatuma, tuamini kuwa kuna mitume amewatuma. Mwenyezi Mungu akituambia kuna vitabu ameviteremsha, tuamini kuna vitabu amefanyaje, ameviteremsha. Mwenyezi Mungu akituambia kuna siku ya mwisho, siku ya hisabu na malipo, tuamini kuwa kuna hisabu na malipo. Mwenyezi Mungu akituambia katika siku hiyo ya hisabu pana moto, ukitiwa ndani yake, wal iyadhu billah, Mwenyezi Mungu atuhifadhi, wewe huna la kuokoka tena, tuamini kuna moto. Mwenyezi Mungu akituambia kuna pepo ndani yake pana starehe kadha na kadha na kadha na kadha, tuamini madamu nani ametuelezea? Ni Mwenyezi Mungu. Sasa utamwamini Mungu ambaye humuoni, humsikii, hufanyaje? Tumetoa mfano. Wewe waamini kuwa una roho? Naam, naamini kuwa una roho. Hiyo roho umeiona? Sijaiona. Hiyo roho umeionja? Sijaionja. Hiyo roho umeisikia? Sijaisikia. Hiyo roho umeitizama? Hiyo roho umeinusa? Sija. Vipi waamini kuwa una roho? Kwa sababu nashika, natizama, nala, natembea, nafikiria, nalala, naamka. Kwa hivyo hizi harakati nilizo nazo zimenipitia ithbat ya kwamba mimi nina nini? Nina roho. Bana, ikiwa wewe waamini harakati za mwili wako kukuthibitishia kwamba una nini? Una roho. Hili giza na hunu mwangaza wa mchana na hizi mbingu na hizi ardhi haiwi ni dalili kwamba kuna Mungu? Madamu kuna Mungu, hoyo Mungu mimi akiniambia kuna kadha na kadha na kadha, amantu bil ghaib. Sifa ya pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata. Hapa hatutachukua maelezo marefu kwa sababu wakati umetubana. Wa yuqimuna as-salata, wasimamisha swala. Swala Ambazo za kusudiwa hapa yuqimuna salata si swala za sunna, zinazokusudiwa hapa ni swala za faradhi, na swala za faradhi ni tano, zile ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea ndani ya Qur'ani, inna salata kanat 'ala almu'minina kitaban mawquta. Swala zinazokusudiwa hapa ni zile ambazo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam atuelezea kwamba ni amududdin ama ni imaduddin, faman aqamaha faqad aqama ad-din wa man tarakaha faqad hadama ad-din. Atakayesimamisha swala amesimamisha nini? Dini. Na atakayeiacha swala huyo amevunja nini? Dini. Swala inayokusudiwa hapa ni swala za faradhi tano: alfajiri, adhuhuri, alasiri, magharibi, isha. Ama adhuhuri, alasiri, magharibi, isha, alfajiri, swala tano ndizo zinazokusudiwa hapa. Na swala hizi tano kwa mwanadamu ni lazima kwa mwanadamu yoyote ambaye ni mwanadamu mwenye nini? Akili. Madamu ni mwanadamu, wewe una akili, swala imekufanyaje? Imekupasa, imekulazimu. Uwe ni Muislamu, uwe si nani? Si Muislamu, swala kwako wewe ni lazima. Nataka kuitekeleza swala, huwezi kuitekeleza swala ambayo ni lazima kwako wewe uitekeleze mpaka uwe nani? Uwe Muislamu. Ikiwa si Muislamu hufai kuitekeleza swala kwa sababu sharti lakini yani lazimu na amri ya kulazimu. Si una akili wewe? Ha? Swala kwako wewe ni lazima. Ukitaka kulielewa hilo, soma aya moja tu katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati atakapokuwa amewaingiza katika moto ambao ameuita Saqar, si atawauliza swala, ma salakakum fi saqar, kitu gani ambacho nyinyi kimewapeleka katika moto wa Saqar? Watajibu nini? Qalu lam naku min almusalli, sisi hatukuwa ni katika wenye kutekeleza ibada ya swala. Qalu lam naku min almusallin wa lam naku nut'imu almiskin wa kunna nakhudhu ma'a alkhaidin hatta atana alyaqin fama tanfa'uhum shafa'atu ash-shafi'in. Maelezo ni mengi katika Qur'ani kwamba swala ya wapasa hata wasiokuwa nani? Waislamu. Swala hizi ambazo sisi tuziswali katika misikiti na katika majumba yetu, lakini hawafai kuswali, na hata wakiswali swala zao si sahihi, Mwenyezi Mungu hana haja nazo kwa sababu umekosa ufunguo wa swala. Kila mwanadamu ana haki na apaswa alale ndani ya nyumba, sio? Ili ipate kumkinga na jua, ili ipate kumkinga na mvua, ili ipate kumkinga na maafa kadha wa kadha wa kadha. Tamam? Lakini hawezi kulala ndani ya ile nyumba ikiwa hana ufunguo wa ile. Sasa huyu hawezi kukubaliwa swala yake kwa sababu ile swala yeye hajaipatia ufunguo wake. Ufunguo wa swala ni upi? Ni awe Muislamu. Ndio ukija ukisoma masharti ya swala wakwambia kwamba swala katika masharti yake ni mtu awe ni Muislamu baligh aqil, sio? Kisha awe na tahara katika nguo anazoswalia, sehemu anapopasali, na yeye mwenyewe mwili wake uwe tahara, kisha aleke wapi? Aleke kibla. Kwa hivyo kila yule ambaye amepaswa na swala na ametimiza masharti ya swala na akaisimamisha swala vile inavyopaswa isimamishwe, huyo amemiliki sifa ya ngapi? Ya pili katika sifa ambazo ni za waumini wanaomwogopa nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao Qur'ani ni uongofu kwa wao, alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salah. Kukamilisha aya kwa sababu wakati umetubana, tumalize hii sifa ya tatu tufunge darasa. Mwenyezi Mungu atuambie sifa ya tatu, wa mimma razaqnahum yunfiqun, kile ambacho kwamba tumewaruzuku wao huwa wakikitoa. Mara nyingi huwa ikikimbilia katika akili zetu kwamba wanaozungumzwa hapa katika sifa hii ya tatu Katika kile ambacho tumewaruzuku huwa wakikitoa, huwa zakimbilia akili zetu kwa wafanyabiashara ama kwa watu ambao wanazo, lakini sivyo. Infaqi inayokusudiwa hapa kwa alichokuruzuku Mola Subhanahu wa Ta'ala ni kila neema Mola aliyokuruzuku ukaitoa ikawa ni msaada kwa mwingine. Wewe umefanya infaq, umetoa katika kile ambacho Mwenyezi Mungu amekuruzuku. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikiwa amekuruzuku hikma na akili, ukaitumia hikma yako na akili yako katika kumsaidia mtu mjinga, kumtoa katika matatizo, wewe utaitwa nani? Advisor, sio? Ukamwadvise yule mtu, ukampatia maelezo na maelekezo na ukampatia ushauri, ukamwongoza mpaka kile ambacho ataka kukifanya aona mimi hapa kumbe ilikuwa nenda kuingia katika shimo ambalo lau ningeliingia ndani basi mimi ningelikuwa ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bwana, jazakallahu khair kwa kunipatia fikra zako na mawazo yako. Kwa hivyo pale wewe umemiliki sifa ya ngapi? Ya tatu, kwamba hiko alichokuruzuku Mola umefanyaje? Umekitoa. Mwenyezi Mungu amekuruzuku ilmu, ilmu yako ile ukampata mtu mjinga ukamuelimisha. Kwa hivyo ulichoruzukiwa na Mungu umefanyaje? Umekitoa. Mwenyezi Mungu amekuruzuku nguvu, ukamwona mtu kizere, maskini, taabani, ana mzigo ataka kuubeba, hawezi kuubeba, ukatumia nguvu zako ulizoruzukiwa na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukauchukua ule mzigo ukamsaidia kwa nguvu zako. Kwa hivyo ina maana nguvu zako wewe umezitoa ukamsaidia mnyonge. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Kwa hivyo infaqi inayokusudiwa hapa zaenea katika yote yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuruzuku. Mwenyezi Mungu amekuruzuku pesa, mtu hana, maskini, ukaamua kuingia mfukoni ukatoa ukampatia, wewe umekitoa alichokuruzuku nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ilikuwa madhumuni yetu katika hiki kitengo cha kwanza, katika darasa hii ya kwanza, tumalize sifa zote za waumini, lakini wakati umetubana, hatuna budi tukome hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie, tutaendelea katika sifa zilizobakia, walladhina yu'minuna bima unzila ilaika, mpaka mwisho wa maelezo ya sifa za waumini na natija yao. Kisha tuingie katika darsa ya kitengo cha tatu kueleza sifa za kufar. Mwenyezi Mungu atunawirishe kwa Qur'an, ayapanue mabongo yetu kwa Qur'an, atie nuru katika vifua vyetu kwa nuru ya Qur'an, awaongoze watoto wetu na mabanati zetu kwa baraka ya Qur'an, ayanawirishe makaburi ya maiti zetu kwa nuru ya Qur'an, atupatie hapa duniani mazuri na akhira mazuri, na atuokoe na adhabu ya moto kwa baraka ya Qur'an, atukidhie haja tulizonazo za duniani na za akhira kwa baraka ya Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyohifadhi Qur'ani na alivyotoa ahadi kuhifadhi Qur'ani, na sisi Mwenyezi Mungu atuhifadhi insha Allah Ta'ala kwa hifadhi yake aliyohifadhi Qur'ani. Allahumma ihfadhna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuhifadhi kama alivyokihifadhi kitabu hiki na shari ya kila mwenye shari, shari ya binadamu, shari ya majini, shari ya mahasidi, shari ya wenye macho mabaya, shari ya wenye ndimi mbaya, shari ya wenye malengo mabaya. Na sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atosheleze na mashari yao kwa baraka ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu ajalie haya tuliyozungumza yawe ni kwa ajili yake khalisan liwajhi alkarim, isiwe ni riya wala isiwe ni ujbi wala isiwe ni sum'a wala isiwe ni kujiona kujisikia, wala ambayo itakuwa ni sababu ya kuharibu thawabu za da'wa hii kwa baraka ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu aliyezungumza na waliosikia na waliotizama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sisi sote atutimizie yote tulionayo kwa baraka ya darsa hii ambayo tumekusudia ni darsa ya Qur'ani. Na Mwenyezi Mungu atupatie fahamu zaidi ya fahamu aliowapatia walioelewa Qur'ani kwa baraka ya Qur'ani na kwa baraka ya aliyeteremshiwa Qur'ani. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye mwenye kutujibu maombi yetu. Tumwambia da'unaka kama amartana fastajib lana kama wa'adtana innaka la tukhlifu al-mi'ad. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam.